Kwa mwaliko wa Rais Xi Jinping, hii ni ziara ya kwanza ya Rais Vladimir Putin hapa nchini China baada ya kuapishwa kuwa rais kwa muhula wa tano mwezi Machi. Alikaribishwa kwa gwaride la heshima lililoandaliwa na jeshi la China.
中俄两国少年儿童向两国元首欢。
Rais Putin anafanya ziara hii wakati China na Russia zikiadhimisha miaka 75 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia wa nchi hizo mbili. Kwenye mazungumzo yao katika jumba la mikutano la umma, Rais Xi amesema kwamba nchi hizo mbili zinafuata mwenendo wa jumla wa kihistoria wa mirengo mingi duniani na utandawazi wa kiuchumi.
今年 是中俄 建交75 周年，
Mwaka huu ni wa 75 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Russia, na mwaka mkubwa wenye umuhimu wa kihistoria katika maendeleo ya uhusiano wa pande hizo mbili.
是中俄关系 发展 史上具 有里程碑意义 的重要一年。75年来，中俄两国携手走出了一条大国邻 国相互尊重、和睦相处、合作共赢的崭新道路。
Katika miaka 75 iliyopita, China na Russia kwa pamoja zimegundua njia mpya ya kufanya mambo makubwa kwa njia ya kuheshimiana na kutafuta ushirikiano wa kunufaishana.
在双 方共同努力下，中俄 关系始终稳定 向前发展，两国 全面战 略协作不断加强，经贸、投资、能源、人文、地方等 领域合 作持续推进，为维护全球战 略稳定和促进国际关系民 主化作出了 积极贡献。
China na Russia ni wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na masoko makubwa yanayoibukia. Ni chaguo la kimkakati la pamoja la nchi zote mbili kuimarisha ushirikiano wa kimkakati, kupanua ushirikiano wa kunufaishana na kufuata mwelekeo wa jumla wa kihistoria wa mirengo mingi duniani na utandawazi wa kiuchumi.
В этом году наши страны отмечают 75-летие установления дипломатических отношений, а в будущем году предстоит еще один крупный и весьма значимый юбилей
Asante sana kwa mwaliko wako. Machi iliyopita pia ulitembelea Moscow mara baada ya kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Watu wa China.
– 80-летие победы во Второй мировой войне. Мы искренне заинтересованы в том, чтобы российско-китайские многоплановые
Tuna utamaduni mzuri wa kufanya ziara zetu za kwanza za nje kwa kila mmoja. Hii inadhihirisha wazi sisi sote tunatilia maanani maendeleo endelevu ya uhusiano wa pande mbili, ushirikiano wa kina na wa kimkakati kati ya Moscow na Beijing.
действия по всем направлениям, сотрудничество и далее укреплялось по всем направлениям.
Baadaye viongozi wawili hao walifanya mkutano wa faragha huko Zhongnanhai mjini Beijing, ambako walikuwa na mazungumzo ya kina kuhusiana na masuala ya kimkakati yanayofuatiliwa kwa pamoja. Hapa Rais Xi alibainisha kuwa dunia inapitia mabadiliko makubwa ambayo hayajaonekana katika karne moja iliyopita na kuingia katika kipindi kipya cha misukasuko na mageuzi, akiongeza kuwa katika kukabiliana na hali ya dunia inayoendelea kubadilika na kuyumba, China imedumisha azma yake ya kimkakati. Amesema China inapenda kushirikiana na Russia na nchi nyingine kuimarisha mshikamano na ushirikiano, kuongoza usimamizi wa kimataifa kwenda kwenye mwelekeo sahihi, kulinda kwa pamoja usawa na haki ya kimataifa na kuhimiza amani na maendeleo ya pamoja duniani. Akibainisha kuwa maendeleo ya China hayawezi kuzuilika na kwamba hakuna nguvu inayoweza kuzuia ukuaji wa maendeleo ya China, Rais Putin alisema kuwa Russia inapenda kuboresha ushirikiano wake na China na nchi nyingine za kusini mwa dunia ili kuhimiza usawa na haki kimataifa na kufanya kazi ili kuwa na dunia yenye usawa na yenye pande nyingi. Viongozi hao wawili wa nchi pia walikuwa na mazungumzo ya kina kuhusiana na mzozo wa Ukraine.